I have always loved the sounds of a classroom, the quiet that sparks with possibility just before students shuffle in.
Wakihitimisha usiku wa pili wa mkutano mkuu wa kitaifa wa chama cha Democratic, mwanamke ambaye ni mke wa rais mtarajiwa Jill Biden alizungumzia janga la COVID-19 kwa watoto na familia na kumzungumzia mume wake kutokea katika darasa moja katika shule ya sekondari ambako alikuwa akifundisha katika mji ambao anatokea Biden huko Wilmington, Delaware.
But this quiet is heavy. You can hear the anxiety that echoes down empty hallways. How do you make a broken family whole?
Ni jinsi gani unaweza kurudisha upya familia iliyovunjika?
The same way you make a nation whole.
Ni vivyo hivyo unaweza kulijenga taifa upya kwa upendo na uelewano na kwa matendo madogo madogo ya wema.
With love and understanding, and with small acts of kindness.
Kama ilivyokuwa katika siku ya kwanza, wa Republican walijipanga kumuunga mkono Biden, akiwemo Colin Powell, mwanajeshi mstaafu, jenerali wa nyota 4 na waziri wa zamani wa mambo ya nje wakati wa utawala wa Rais George W. Bush, ambaye alisema Biden atakuwa amiri jeshi kwenye usimamizi bora.
For Joe Biden, that doesn't need teaching.
Kwa Joe Biden, hiyo haihitaji mafunzo. Inatokana na uzoefu alionao na mamilioni ya familia za kijeshi, kumtuma mtoto wake mpendwa kwenda vitani na kuomba kwa Mungu kuwa atarudi salama.
Moja ya mambo yaliyokuwepo huko ni hema kubwa lenye ujumbe kuhusu umoja ambao Wademokrat walitaka kuwasilisha, wakiwalenga wa Republican wenye msimamo wa wastani na wale ambao hawana chama. Lakini itikadi sio tu jambo pekee ambalo linawagawa wa Democrat wanaobuni njia ya kuondoa mwanya. Jumanne walilenga mgawanyiko mwingine, mwanya katika kizazi, huku wanachama wa zamani wakishirikiana yale wanayoyafahamu na vijana wanaonyanyukia.
You know what Donald Trump will do with 4 more years?
Unajua Donald Trump atakachofanya miaka 4 ijayo?
Blame, bully, and belittle. And you know what Joe Biden will do?
Atalaumu, atawaburuza na kuwashushia hadhi.
Build back better.
Unafahamu kitu gani Joe Biden atakifanya?
It's Trump's us versus them America.
Atarejesha tena hali njema.
Against Joe Biden.
We stand with Joe Biden because this isn't just about defeating Donald Trump. We are in this to win for America.
Kila kitu kiliendeshwa kwa njia ya mtandao, ikiwemo kuita orodha ya waliopo katika mkutano ambao ni jambo la kawaida wakati wajumbe walipopiga kura zao kulingana na matokeo ya kila au kundi maalum.
Look back on this and call it the Zoom convention because I
Tutaangalia nyuma katika hili na kuita ni mkutano wa njia ya Zoom, kwa sababu nadhani baadhi kwa wakati huu huenda ukaonekana isivyo kawaida au huenda ikaonekana kama vile picha ambayo haionekani vizuri. Nadhani hiyo ni sehemu ya mambo mengi katika maisha yetu tunayoyapitia hivi sasa.
Jumatano usiku, mkutano mkuu wa kitaifa wa chama cha Democrat utaendelea pale seneta wa California Kamala Harris atakapotoa hotuba ya kukubali uteuzi wa kuwa makamu wa rais na kuweka
My fellow Americans, and let me introduce to you, for the first time, your next Vice President of the United States, Kamala Harris.
As I said, Joe, when you called me, I am incredibly honored by this responsibility, and I'm ready to get to work.
historia ya kuwa mwanamke wa kwanza mweusi Marekani mwenye asili ya Asia Kusini kuwepo katika tiketi ya siasa za Marekani.
I am ready to begin to work.
Idi Ligongo, VOA, Washington.
After the most competitive primary in history, the country received a resounding message that Joe was the person to lead us forward.